Tawaddaa ahadukum, akitawadha mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi, na ajalie katika pua yake, maun, atie maji, thumma yastanshir, halafu yatayapenga yale maji. Utaratibu ule ule, na mikono na yetu sunna wudhui, mkono safi tayari, halafu yachukua maji sukutua, mengine atia puani mara tatu. Huko itakuja kusemwa huko mbele tuendako huko. Halafu waman istajmara, na yule ambaye atafanya istijmar, atastanji na mawe, falyutir. Istijmar kule kuchamba kwa jiwe. Maandiko ya Nabii, unaweza ukaenda haja ndogo ama kubwa ukatumia jiwe tu basi, unajipangusia, iwe choo kikubwa kidogo inatosha. Unakwenda birikani utakuta wao ile ile jiwe inatosha. Umeona vizuri hapo? Ni moja katika chombo cha kujitahirishia, jiwe, au unatumia maji. Sasa hapa anasema waman istajmara, na yule ambaye atatumia jiwe kwa kustanji, falyutir, afanye mara tatu, afanye witiri. Wa idha staiqadha ahadukum, na anapozindukana mmoja wenu, min naumihi, katika usingizi wake, falyaghsal, na akoshe yadaihi, mikono yake, kabla an yudkhilahuma, kabla hajaingiza mikono yake ile miwili, fil inai, katika chombo. Akoshe mara ngapi? Thalathan, akoshe mara tatu. Ndio ile akosha mara tatu, alafu idha staiqadha ahadukum, anapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka usingizini mwake, falyaghsil, na akoshe yadaihi, mikono yake, kabla an yudkhilahuma, kabla hajaingiza mikono hiyo, fil inai, katika chombo, thalathan, akoshe mara tatu. Hasa amesema hapa akiamka usingizini. Hata kama hukuamka, ukiamua kwenda kutawadha unakosha mikono yako mara tatu, ni suna. Lakini ukiamka usingizini ndio zaidi. Kwa sababu gani? Fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la yadiri, hatambui, aina batat yaduhu, mkono wake umelala wapi, mkono wake hajui. Kwa hiyo akoshe mara tatu. Wewe umelala ujipige mkono umelaza huko, au pengine umelaza umeshika mahala si pazuri. Ndio Mtume anavyosema. Kwa hiyo ustaarabu, kisha amka wewe, basi unakosha mikono yako mara tatu, unafanya shughuli zako. Sawa hapo. Ana Abi Huraira, hadithi inatoka na Babi Huraira radhiallahu anhu. Babi Huraira huyu ni jina la kupachikwa kwa sababu alikuwa anakipenda penda sana kucheza cheza na paka. Hira, Hira kwa Kiarabu anaitwa paka. Huraira kipaka, babie kipaka. Na hilo jina akampa Mtume salama. Kila wakati yeye kipa wewe anachezea paka, basi wewe babie kipaka, babie kipaka, limeenea babie kipaka. Anna Rasulullahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, idha tawaddaa ahadukum, anapotawadha mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi ma'u, na ajalie katika pua yake maji, kama vile tufanyavyo. Thumma yastanshir, kisha atayapenga maji yale. Yastanthiru, yastanthiru kwa the. Waman istajmara, na yule ambaye Atakwenda kustanji kwa mawe, falyutir, na afanye witri 3 5. Wa idha staiqadha ahadukum, na anapozindukana mmoja wenu, min naumihi, kutoka usingizini mwake, falyaghsil yadai, na akoshe mikono yake, kabla an yudkhilahuma, kabla hajaingiza mikono hiyo, fil inai, katika chombo, akoshe thalathan, mara tatu. Kwa nini? Fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la yadri, hajui, kwa kuwa yuko usingizini, aina batati yaduhu, umelala wapi mkono wake. Kwa hiyo kosha. Wa fi lafdhi Muslim, na katika tamko la Muslim ile falyastanshiqu, hapa falyastanthir, yeye kasema falyastanshiqu bimin khiraihi, kwa mionzi yake ya pua, anafanya namna hii, minal ma'i, na maji. Wa fi lafdhi, na tamko jingine, man tawaddaa falyastanshiqu, mwenye kutawadha na apenge maji. Lakini mradi makusudio ndio yale yale. Falkhamisu, na hadithi ya tano anasema an Abi Huraira, yeye huyo radhiallahu anhu, anna rasulallahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala la yabulanna ahadukum, asikojowe mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama, alladhi, ambayo ndo daimi, la yajri, yasiyotembea. Asiwe na tabia mtu kukojoa, kujisaidia choo kidogo katika maji ambayo yametuama, alafu thumma yaghsilu minhu, alafu akakoga hapo hapo. Asifanye hivyo. Hiyo hata kama maji mengi kwenye mto, usifanye hivyo. Maji si mengi, usifanye hivyo. Nenda pembeni huko kajisaidie, tayari unakuja hapo kwenye mto unakoga. Ndio ustaarabu. Uislamu ndio unavyosema hivyo. Usisema kwani maji yanaharibika haya na mbona maji mengi. Usilete lugha hiyo. Maji kweli haharibiki yakipita kulataini, hayaharibiki maji, lakini usikusudie kufanya hivyo, sio sawa. Na ukifanya hivyo kwa hoja hiyo utaonekana wewe hujaelewa bado. Mtume amekataza. La yabulanna ahadukum, asijisaidie mmoja wenu choo kidogo, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama yamekaa, alladhi, ambayo la yajri, hayatembei, thumma yaghtasilu minhu, alafu akakoga hapo hapo. Walmuslimi, na riwaya ya Muslim anasema la yaghtasilu ahadukum, asikoge mmoja wenu fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama, wa huwa junubun, na hali yeye ana janaba, asikoge. Riwaya ya Muslim hiyo.
Naha nabiyu sallama anil bauli fil ma'i daimi, Mtume sallama amekataza kujisaidia katika maji yaliyotuama. Kama naha fil igtisali, kama vile alivyokataza kukoga bighamsil jismi, kwa kuzamisha kiwiliwili, au baadhi ya kiwiliwili, fil ma'i alladhi la yajri, katika maji yasiyotembea. Maji yamekaa alafu ukaingia wewe kuzama mle kuoga, fai. Mtume sallam amekataza kwa sababu wengine taka yako sio itawapata na wao wenzako watakija kutawadha kule. Sasa ikiwa ule mtu ana janaba ndio zaidi imekatazwa sana, lakini kama maji yanatembea si matatizo, hakuna ubaya. Staarabu huo. Alhadithu sadisu, ya sita, hadithi ya sita, an Abi Huraira, yeye huyo radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallama qala idha shariba alkalbu, akinywa mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, basi hicho chombo akikoshe mara saba. Wal Muslim, na riwaya Muslim anasema ulahunna biturabi, la kwanza akoshe kwa udongo, ile josho la kwanza hilo. Mbwa amekunywa, kama kulikuwa kuta chombo kina maji au kala kitu chochote kile, katia kinywa chake kwenye chombo, basi chombo kile mutanajis, kimenajisika kile, na ili kusafishika kwake mtu akoshe mara saba. Moja, apiganishe na udongo kama ilivyokuwa mashuhuri kwenye vitabu vya kifiqhi, umetoa maelezo vizuri tu. Walahu pia kutoka kwa yeye Abu Huraira fi hadithi Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallama qala idha walagha alkalbu fil ina'i, akiramba mbwa katika chombo, falyaghsiluhu, na kikoshwe chombo hicho, na kosheni chombo hicho sab'a, mara saba. Wa'affiruhu thamina biturabi, na lile la nane piganisheni na udongo. Hapa akasema nane. Kwa nini? Lima kana alkalbu min alhayawanati almustakriha, kwa sababu mnyama huyu mbwa ni katika wanyama wanaochukiza. Allati tahmilu kathiran min alaqdhari, hubeba uchafu mwingi, wal amradhi, na magonjwa. Ndio asili yake hiyo. Huyu mnyama huyu anabeba mauchafu mengi, kula mizoga nini nini nini, alafu ana maradhi mengi, kwa hiyo asije asiambukize, ndio maana yake.
Kwa hiyo amara shari'ul hakim, ameamurisha mweka sheria bighasli ina alladhi walagha fihi, kwa kukosha vyombo ambavyo mbwa karamba sabu marati, mara saba, kuondoa hizo majambo hayo. Ndio hikima yake hiyo, kosho mara saba. As-sabi'u, alhadithu sabi'u, hadithi ya saba. An Humrani maula Uthman ibn Affan, ni huri wa Uthman ibn Affan. Humrani huyo anasema Humrana maula Uthman ibn Affan, ni huri wake huyu. Annahu, hakika huyo maula anasema Humrana raa Uthmana, alimuona Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, daa biwadhu'i, akaagiza chombo cha kutawadhia, nileteni maji. Huyu huri wake anaona. Alipoletewa, fa afragha yadaihi fi inaihi min inaihi, akamiminia kile chombo kile kwenye mikono yake kutoka kwenye chombo kile. Faghasalhuma thalatha marrati. Sasa ndo anaeleza ukamilifu sasa yale maneno kule. Alipoita maji Saidina Uthman, nileteni maji ya kutawadha, alipoletewa kima kwenye jagi hivi au kwenye chombo chochote hivi, birika labda. Sasa akamimina kama hivi, alafu ananawa thalatha marrati. Alipokosha, thumma adkhala yaminahu, halafu akaingiza mkono wake wa kulia fil wadhu'i, katika kile chombo akatia mkono, akachota maji. Thumma dhmada, thumma tamadmad, kisha akasukutua mdomoni. Wastanshaq, halafu akatia puani. Wastanthar, akafanya hivi, akaita maji Sayyidina Uthman, halafu akamimina kwenye mkono wake, akanawa mikono yake mara tatu. Alipomaliza chombo hicho akatia mkono kwenye chombo mle, halafu akasukutua mdomoni na kingine akaweka puani, toa hivi, akasukutua mara tatu. Thumma ghasala wajhahu thalatha, kisha akakosha uso wake mara tatu, mfumo huo. Wayadaihi, na akakosha mikono yake ila almirfaqaini, mpaka hapa, thalatha, mara tatu. Thumma masaha bira'sihi, kisha akapaka kichwa chake mara tatu vile vile. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, kisha akakosha miguu yake yote miwili mara tatu. Kilta rijlaihi, miguu yake miwili, thalatha, mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, raaitu nabiyya, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama yatawaddaa nahwa wudhui hadha, mfano kama udhu huu. Uthman bin Affan anasema nimemuona Mtume sallama akitawadha kama hivi nilivyotawadha mimi. Kwa hiyo hivi ndivyo udhu alivyotawadha Mtume sallama. Waqala, akasema Sayyidina Uthman, man tawadhaa nahwa wudhui, mwenye kutawadha mfano wa udhu kama huu, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, thumma la yuhaddithu fiha nafsahu, kisha isizungumze nafsi yake jambo la kidunia, Yuko kwenye masala ya kiibada ibada tu, hana fikira nyingine yoyote. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, humsamehe madhambi yake mtu huyo Mwenyezi Mungu katika yale yaliyotangulia miongoni madhambi yake. Bwana vizuri hapo eh? Mwenye kutawadha mfano kama udhu huu, alafu akaswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo za nini? Za suna ya udhu. Alafu nafsi isizungumze lolote la kidunia, yuko kwenye ibada ibada tu. Ghafara Allahu lahu, Mungu atamsamehe huyo ma taqaddama min dhambihi, katika yale aliyotanguliza miongoni mwa madhambi. Kama alifanya madhambi huyo, hapo tena hakuna dhambi, huyo ameshasamehewa. Tunachoambiwa hapa nini? Kumbe ibada inaanzia kule tunakotawadhia kwenye birika kule. Lakini mtu yuko kule utasikia zogo huko, kila mmoja anasema neno lake, yuko kwenye udhu huko. Sasa haya yatapatikana haya kweli? Na kumbe udhu ni ibada. Unaona mtu anapanda daraja kiasi hiki. Kwa hiyo ibada ianzie kule. Huko ndo kwenye zogo, siasa iko huko, mpira uko huko, sijui vitu gani viko huko. Yuko kwenye birika la tawadhu. Isiwe hivyo. Hadithi maana yake ni ujumbe kwetu sisi, na ujumbe unatakiwa ufanyiwe kazi. Sasa Mtume anasema hivi, kufanyia kazi kwake kule birikani kule kusiwe na zogo tena kule. Kila mmoja akifika anachukua udhu, kisha maliza, akisimama pale, alhamdulillah rabbil alamin, salatu Allahumma ij'alna min at-tawwabin wa min at-tahirin, alafu anaingia msikitini. Unaona hapo eh? Ndio maana ya hadithi, kuifanyia kazi hadithi hii. Kule kwenye birika kusiwe na zogo tena. Mtu akifika anajua mimi ninafanya ibada ya udhu, na kutawadha pale ni wajibu kama unavyokuja kuswali hapa, kwa sababu swala haiswihi kama huna udhu au kukamilika udhu kisawa sawa. Kwa hiyo kukamilika kwa udhu kama hivi. Allahu rasulu alam. Alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Salli sallim ala sayyidina Muhammad sallam.
Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darasa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hilo tunakuwa naye SHEIKH:NUHU//DARASA bin Uthman bin Burugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na shekhe alikuwa anazungumzia kitabu Tohara na hadisi kuanzia hadisi ya 4 mpaka hadisi ya 7. Inshallah tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kusikia maneno ya haki na kuyafanyia kazi. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki katika kipindi hiki, nyuma kamera nilikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikdadi bin Abdullah. Panapo majaliwa ya Allah tukutane tena wiki inayokuja. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.